Hujambo na karibu kwenye 24/7 Update and News ya Kaskazini Mix ambapo utapata update za siku. Umoja wa Mataifa wasema raia wa Somalia wazidi kukimbilia nchini Ethiopia. Kwa undani wa taarifa hii na nyingine nyingi, usikose kutembelea YouTube channel yetu ya Kaskazini Mix na kusubscribe. Na pia unaweza kutufuata kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter na Instagram kwa jina la Kaskazini Mix. Kwa upande wa tovuti ni kaskazinimix.com. Anayekuletea update hii ni mimi na Mkeshe Msangi. Shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limetangaza kuwa hali mbaya ya ukame na usalama nchini Somalia imewalazimisha maelfu ya raia kuendelea kufungasha virago na kukimbilia nchi jirani Ethiopia. Baadhi ya wakimbizi hao wameziambia duru za habari kuwa Somalia kuna ukame na ukosefu wa usalama, hali ambayo inawalazimisha kukimbilia nchini Ethiopia. Muhammad Hafushi, afisa wa UNHCR, amesema kuwa wakimbizi wapya hawajawahi kusita kuingia Ethiopia, hivyo kila mwaka wanapata watu wapya wanaokuja kueleza changamoto za kufanana kuhusu ukame, kutokuwa na usalama, upungufu wa chakula na maji, na wanawasili kila siku wanahifadhiwa katika kituo cha mapokezi na kisha kuhamishiwa makambi kulingana na uwepo wa makazi. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo wanakabiliana nayo. Mavuno ya nafaka nchini Somalia kwa mwaka huu 2019 yamekuwa ni ya kiwango cha chini zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo tangu mwaka 2011. Hivi karibuni Umoja wa Mataifa ulitahadharisha kuwa zaidi ya Somalia milioni 2 wanakabiliwa na baa la njaa iwapo hatapata misaada ya haraka, wakati huu ambapo nchi za pembe za Afrika zinasumbuliwa na ukame mkubwa ambao hajawahi kushuhudiwa katika eneo hilo tangu mwaka 2011. Mbali ya ukame na njaa, nchi ya Somalia inakabiliwa na ukosefu mkubwa wa usalama na amani kufuatia mashambulizi ya kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambayo imefanya raia wa nchi hiyo kuishi kwa wasiwasi mkubwa na wengine kuwa wakimbizi. Shukrani kwa kuweza kutazama update hii na usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mimi na Mkeshe Msangi, mwandaji ni Frankie James.